Na musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, wa mama musilale, lale lale, wa mama musilale, bado mapambano, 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 bado na wazee musilale, lale lale, wazee musilale, bado mapambano, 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 bado wamama, eh? Wazee, vijana, wamama mwa. Oh, the Uhuru mwa. Oh. Sasa sisi bado tunaendelea na hapa tuko na mwanabunge mwingine, wacha aseme vile Ruto amemfinya na maisha yake.
Yes, mi naitwa Bujo, mi na represent vijana, ma youth. Juu mi mwenyewe mi ni youth. Na swali ya kwanza anaweza taka kuuliza William Samoei Ruto. Representative wa youth kwa serikali yako, tunataka utuambie ako na miaka ngapi na utuambie ni nani. Kitu ya pili, youths. Youths sana huwa wanategemea talent. Na talent inalingana ni mpira, ni mbio, ni sanaa. Tukianza na stori za sports, mtu mwenye amechaguliwa na William Samoei Ruto kuwakilisha sports anaitwa Ababu Namwamba. Ababu Namwamba hata hawezi pepeta mpira akafikisha 5. Na huyo ndio jamaa mwenye William Samoei Ruto anasimama mbele anatuambia ati atawakilisha Kenya kwa sports iende mpaka FIFA. Kama Ababu Namwamba mwenyewe hata hajui kupepeta, ako na tumbo imejaa, yani mtu ako na kitambi na anasema yeye ana represent sports. Ukiangalia kama mpira ya Kenya saa hii iko very wanting. Juu mtu mwenye amechaguliwa ni mtu alitoka tu from nowhere. Yani amekuja anakula funds. Ball saa hii vijana wanacheza huku, mipira hakuna. Conditions za viwanja kama hii, ebu angalia hii uwanja hivi. Uniambie uwanja kama hii, Ababu Namwamba anasimama mbele anatuambia yeye kama Minister of Sports anafanya kazi. Vijana hata hawana jezi za kucheza mpira, hawana viatu. Umeona hii condition ya hii ground venye inakaa. Mi nataka tu niulize Ababu Namwamba kabisa, kama wewe ni Minister of Sports, hii uwanja tunaweza trainia hapa tucheze FIFA na condition ya hii uwanja? Kitu ya pili, upande wa talent, vijana wenyewe wanajituma, wana create content, wanaiweka online. Ruto ameangalia akaona hawa vijana venye wanakuja kama content creator watapata pesa. So ameamua kuwanyanyasa badala ya kusupport talent. Yeye anasimama anasema ati watasupport talent ya vijana na at the same time anakuja anasema hawa content creators wakatwe 1.5%. Hiyo 1.5% inaenda wapi? The next thing, William Samoei Ruto, sahi umepandisha bei ya petrol. Na unajua mayouth wengi huku wenye wako huku Nairobi waliacha wizi wa simu, wengi wao wanafanya boda, wengi wanadeliver mavitu hizi za pizza nini, wengine wanabeba customer hapa na pale. Jana umeongeza bei ya petroleum. Hiyo sasa inamaanisha huyo kijana hata hiyo boda kama ilikuwa nduthi ya kuandikwa, ama ni alone, analipa punch daily mtu alone. Hiyo inamaanisha itakuwa ngumu kwa yeye ku afford. Juu utatoa wapi pesa ya kulipa hiyo loan na bei yenyewe ya mafuta inaenda ikipanda daily. Then huyu mtu bado ananunua hiyo mafuta, anainunua expensive na bado tena unamwekea tax. Umeleta hizi number plate mpya, unasema oh, sijui lazima gari zote zikuwe nayo. Kwani hii number plate mzee, hii ya manual imekosa nini? Na hiyo number plate mpya ukichukua kuna do zenye unalipishwa. Hizo do William Samoei Ruto tunadai utuambie zinaenda wapi? Kitu ingine umesema ati wewe ni msee unajali masomo. Moi wakati alikuwa kwa kiti alikuwa anapenda sana wanafunzi, na hata wewe kuomoka kwako uliomoka ukiwa mwanafunzi juu uliimba shairi. Enzi za Moi watu walikuwa wanapatiwa uniform, wanapatiwa maziwa. Wewe William Samoei Ruto, tangu hii nini yote tukupatie, ni nini saa hii ukiweza acha upresident utasema umefanya? Hakuna. Kama ni uniforms, inafaa uamue kama ni kwa shule unashonea watoto uniforms?
Na wakienda shule, wengi wao wenye wako hii town siku hizi transport huwa wanatumia magari, na hizo magari juu ni wanafunzi wanaambiwa zile enzi za kupanda gari na 20 bob ati juu wewe ni mwanafunzi uko na uniform ziliisha, kwa sababu William Samoei Ruto alipandisha bei ya mafuta, na gari ya nani utapanda bure hata kama wewe ni mwanafunzi? Hakuna. Kitu kingine nataka niambie William Samoei Ruto, Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anapenda watu wake, na ndio maana alikuwa anaweka kitu inaitwa subsidy. Subsidy ilikuwa kitu ya kupunguza makali ya uchumi kupanda. Kama wewe ukiingia ulipata kumewekwa subsidy ya unga na subsidy ya mafuta. Wakati wewe ulitoa hiyo subsidy, ulikuwa na roho gani na sisi? So inamaanisha tununue kitu expensive. Hiyo subsidy saa hii hizo do zinaenda wapi kama si wewe mwenyewe unajiwekea? Then kuna swali nilikuuliza, hiyo ya Hustler Fund, hiyo 25 yenye huwa inaenda saving. Bado William Samoei Ruto sijasikia ukisimama uambie Wakenya hiyo savings inaendaga wapi? Na hiyo savings kila mtu anaweza taka ukisave kitu unaona pahali inawekwa. Hii ya William Samoei Ruto hatuoni pahali inaenda. Yeye ni kusimama anasema ati hizo hii hali mbaya ya uchumi yenye tunapitia ni Uhuru Muigai Kenyatta na Azimio walileta. Tunataka tu kumuuliza swali. Uhuru Muigai Kenyatta saa hii so far is been a year na we ile ahadi ulikuwa umesema ni watu hawajui kuendesha serikali, tukupatie ati hii mambo ya uchumi tukuachie, we unajua kunyorosha. Sasa unalainisha ama ni kuharibu unaharibu? William Samoei Ruto, mi kuna kitu kwanza leo mi nataka tu nifungue roho kabisa. Nataka niseme mbele ya media na kila Mkenya mwenye anaweza nisikia. Mimi sikuwahi penda William Samoei Ruto.
Na unaongeza mshahara yako na makamu wako,
Na hata huyo Rigathi Gachagua mimi sikuwa nampenda.
munaongeza wawili mshahara, nyinyi wawili.
Na hata ukiweza uliza Wakenya, mtu mwenye anapenda William Samoei Ruto anampenda na uzuri gani? Hawezi kuambia.
Hana akili, hana akili mwenye na support yeye,
William Samoei Ruto anatumia dictatorship. Na hii dictatorship yake mimi kama kijana nimekaa chini nikaiangalia, anatumia something we call indirect dictatorship.
Na atatoka, atatoka.
Na hii indirect dictatorship saa hii ametishia wale majaji wenye walikuwa against hiyo financial bill. Wengi wao saa hii wamekimbia, hawako Kenya. Kwa nini? Huyu ni dikteta mwenye anajifanya mzuri. Yaani hiyo indirect, yeye ni dikteta na anajificha kwa kanisa, anakuja analipa pasta pesa, anasimama hapo mbele, anadanganya Wakenya, mimi nitawatengenezea
Na mapasta wengi ni wajinga sana.
kabisa. Juu hawawezi kataza William Samoei Ruto. Kama unanyanyasa wa Kenya na wewe kweli ni pasta, wewe ni mtu wa Mungu, unajua haki, Mungu anapenda hivi hivi hivi. Mbona nyinyi wahubiri msisimame muambie William Samoei Ruto enough is enough?
Sasa saidia hawa, asaidia hawa.
Unaona?
Bana, ni kusema ukweli, si asaidia hawa wenye nakaa hapa hivi, asaidia hawa wanakaa hapa kivipi? Si asaidia hawa,
Alafu William Samoei Ruto,
aongeza mshahara bila hawa kuenda shule.
tulia, tulia. Nadai niambie William Samoei Ruto kitu moja. Ujue wewe ni only the fifth president Kenya imekuwa nayo.
Anakuja ni uwe wewe.
So ako kakiburi kadogo umeanza kumea ati juu wewe ndio president. Ma president ni wengi. Eh?
Yeye ndiye ameanza Kenya.
Watu wamekuwa ma president. Kibaki alikuwa hapo, akaongoza, akaenda.
President Kenyatta,
Moi alikuwa hapo, akaongoza. Na usidhani William Samoei Ruto ati wewe ndio president wa mwisho Kenya itakuwa nayo.
President Kenyatta.
Na in fact wacha nikuambie, kwa hii reign yako ndio itakumbukwa kama the worst reign ever because you did nothing to help Kenyans.
Yeah, of course.
Hii reign ndio itakumbukwa kama reign ilikuwa ya matax mingi kabisa kuliko vitendo.
You are right.
Yeye ni tax, ukilala unaota tu ushuru, ushuru, ushuru. Na pesa zetu hiyo ushuru ukishachukua unajifanya ati unaenda kutengeneza uhusiano mwema huko juu nchi za ng'ambo.
Ushuru anaongezea mshahara yake. Naumia.
Unatembea unaenda ng'ambo na hata kwenu kwenyewe unaacha njaa iko huko. Wewe You waste millions of money kubook ndege inakupeleka, unatembea, unaenda unaongea huko kizungu mpaka hata wamama wakongwe wanakuona tu kwa TV ukiongea kizungu, wanadhani ni kuwatetea, unawatetea. Wanasema huyu rais wetu ametembea nchi za nje anatusaidia, kumbe hakuna kitu unafanya. Na sisi tumekuangalia tukaona you are a government, yani wewe William Samoei Ruto, you are a confused element. Wewe ni mtu mwenye huwezi kuwa na msimamo moja. Ulikuwa unasema ati Kalonzo Musyoka hana msimamo. Kalonzo ni mtu wa Azimio na yeye sio kama wewe, kwa sababu Kalonzo hata kama angepatiwa urais hawezi behave the way you are behaving. William Samoei Ruto, we have seen you na tumekuona wewe ni pretender. Unajifanya unaweza saidia na hakuna kusaidia unasaidia. Na tunakuangalia na tunakuambia hizi miaka ni 5 na saa hii 2 zimeshatoka. Tunakuja tuweke hapo Raila Amolo Odinga afanye na atupatie hiyo 6K. Juu tumeona hata wewe hata hakuna do umetupatia hapa. Raila alisema akiingia tu hivi kila mtu ana earn 6K. Mimi nikipatiwa 6K naweza anza biashara ya nyanya. Ukipatia mama mboga 6K ataongeza stock. Ukipatia mtu wa bodaboda 6K atafuel pikipiki, na hiyo pikipiki akifuel atafanya kazi na ata earn a living. Ukipatia mtu wa kuuza mtumba 6K ataongezea kwa 4K, anaendea bale ya 10K, anaongeza stock. So William Samoei Ruto, wacha kututax na sisi hatuna. You are taxing people who don't have anything because you have already taken it. So kaa chini, decide, leta suluhisho mwafaka, na kama huna suluhisho useme wa Kenya, mimi nimeshindwa. Kwanza ukuje hapa uniambie Bujo, wewe kama representative wa youth, nimeshindwa na hii serikali, tafuta mtu na tuweke hapo Rais Raila Amolo Odinga atuwakilishe ile design inafaa. Kitu kingine, William Samoei Ruto, baba, wakati yeye alisimama campaign, aliona hii Kenya ni ya watu wawili, mwanaume na mwanamke, na ndio maana akasema yeye akuje kama baba na achague Martha kama mama. Wewe ukaamua kuchagua mwanaume mwenzako, na ndio maana hata ukatuletea gayism, ukakubalia gayism ikue Kenya, wanaume waanze kuoana, ndio wanawake wa huku Kenya wakose mabwana, eh? Raila Amolo Odinga hakuwa mjinga akisema serikali yake ni agenda balance, lakini hawa wanaume wenye wanachaguana wenyewe kwa wenyewe, kina Ruto, kina Riggy G, ndio wenye wanafanya hata LGBTQ huku Kenya imeletwa, eh? William Samoei Ruto, ukasema wewe ulizaliwa as a result ya baba yako na mama yako. Mbona saa hii unakubali wa Kenya tabia yenye Wakenya hatukuwa nayo, ati wanaume waoe wanaume wenzao, ati juu unataka Amerika ikupatie loan? Ni juu unajua wazungu hata hawakupendi na wanakuambia ndio tukupatie loan, kubali wanaume waingia. Hiyo ni tabia gani, eh? Unafanya hata tunakosa hopes na wewe. Tunaweza hata sema wewe na Riggy G kuna mahali huwa mnakutana mnafanya hiyo mambo.
Amefanya mimi nimekosa appetite.
Eh? Eh?
Hiyo kazi ya kunyonga.
Eh. Saa hii tunalia Kenya kuna high rates of single mothers. Hii ni kwa sababu vijana wengi umewapotezea kwa gayism. Eh? Na unakubali William Samoei Ruto, unakubali koti ihalalishe hiyo mambo. Tunataka usimame wazi useme.
Watoto aje?
Eh.
Utazaa watoto mna gani?
The last thing nataka kuambia, the last thing I want to tell William Samoei Ruto ni hivi.
Ukiwekelewa nyuma utazaa mtoto aje? Atapitia wapi?
Wacha kushinda umeambia deputy wako ati akuje ambie watu hakuna kazi. Ati watu wakisoma Kenya hakuna kazi. Hakuna kazi kwa sababu hizo kazi zenye hao watu wenye wanasoma wangepata, unapatia kina Ababu Namwamba, kina Rigathi Gachagua wenye suti haziwatoshi, watu kama kina Kindiki wenye hawajielewi, watu kama kina Moses Kuria wenye wamekuwa tu huku tukiwaona wezi, wakora, wanyang'anyi. Eh? Unapatia watu wale wahubiri fake, watu kama kina Mackenzie, hata hiyo jina ni mbaya, hata siipendi kwa mdomo yangu, iwezi toka. So William Samoei Ruto, it's high time ujue Wakenya we are tired with you.
Vijana.